Hapa hapa ili tupone na kamati zingine tukafanye vizuri. Baba yangu na familia yote kwa ujumla, niwakaribishe mzungumze na kamati hii. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili aliyetujalia afya ya roho na mwili tangu tulipokuwa tunaanza kikao chetu, tunapokwenda kwenye kilele cha sherehe na hata kufikia leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Aden Joseph Mwakyonde, nichukue nafasi hii kwako mwenyekiti pamoja na wanakamati wote, kwanza kuwaomba radhi kwa yale ambayo tutakuwa hatukufanya sawasawa na mliokuwa mkiyataraji kutoka kwa familia. Hatukukusudia kukosea mahali popote. Kama tulikosea, tunaomba mtuwie radhi. Neno langu la mwisho kwa wanakamati ni shukurani. Kipekee nipende kuwashukuru sana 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 meza pamoja na wanakamati wote kwa namna mlivyoweza kutusapoti kwa hali na mali, alimradi kufanikisha shughuli ya kumwaga mtoto wetu kama ilivyofanyika. Nisiweze kumaliza yote maneno, nadhani itakuwa busara sana mkimsikiliza na mzazi aseme neno la shukurani. Aden Joseph Mwakyonde, nikuombe sasa, hebu ongea na hadhara hii.
Asante sana msemaji wetu wa familia, kaka yangu na ndugu yangu Mr. T au Peter Mamboneke. Nami naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Baba wa mbingu na nchi, ambaye anatujalia mambo mengi mema ambayo mengine hatustahili. Lakini nikushukuru sana sana mwenyekiti wangu wa kamati pamoja na viongozi wote, mwenyekiti msaidizi, katibu wa kamati, katibu msaidizi na kijana wangu, rafiki yangu, mwazina wetu wa kamati hii Rashidi Asunga Tuyanje. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuruni wanakamati wote na viongozi wa kamati zile ndogo ndogo. Nawashukuruni sana kwa upendo wenu mkubwa ambao mmetuonyesha sisi wanafamilia Aden Joseph Mwakyonde. Mmetuonyesha upendo ambao kwa kweli sisi wenyewe tunashindwa kujieleza au kuelezea. Bali tunasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana, aendelee kuwapa yaliyo mema kwa upendo ambao mnao tangu tarehe 29 mwezi wa 8 mpaka siku hii ya leo. Kiangalia mmejaa kweli kweli. Tunatekewa neno jema na nzuri la kusema mbele yenu. Ila nasema mshikamano huu uendelee kwa sisi Wanatunduma. Mmeniheshimisha sana sana sana. Mmetunyanyua juu sana sana sana. Hata sisi wenyewe tunasema ni nani mbele yenu. Yaani tumenyanyuliwa juu sana mpaka watu wa Mombasa, Nairobi. Semi tu kwa labda kwa kupamba hii sherehe au kupamba siku hii ya leo ya mwisho, lakini mpaka watu wa Lusaka wanapiga simu sema, hey, Aden, mbona hukutuambia sisi na sisi tuweze kushiriki? Mmetunyanyua katika viwango vya juu. Yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyaweka kwenu ndani ya mioyo yenu. Mbarikiwe sana ndugu zangu. Mmetendea mambo makubwa. Mmetendea mambo makubwa mno, mno mno. Kuna mtu alinipigia simu saa 7:23, mkuu wa shule moja wapo katika shule za sekondari. Anasema sijaipata kuona sherehe kama hii. Sasa ndio naondoka na bado sijachoka. Naona ni sherehe njema na nzuri kweli kweli, tumeburudika, tumefurahi. Nikashangaa mpaka saa 7 saizi bado hajaondoka. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuniandalia sherehe nzuri kubwa. Hata mtoto wetu na wale waliotoka Dar es Salaam walifurahi sana. Mimi sitakuwa nyuma.
Nitakuwa mbele, maana mmenifundisha upendo ambao inawezekana mimi sikuwa nao. Mmenionyesha vitu kubwa, mambo makubwa ndani ya moyo wangu mimi na familia yangu. Ndugu zetu waliotoka Busokelo wamefurahi, wakawa wanashangaa vikute Adeni lina bandu, Adeni na bandu. Mimi mwenyewe nikawa nashangaa hawa watu wote wametoka wapi? Wametoka wapi jamani? Mungu awabariki sana ndugu zangu, awabariki kwa upendo wenu mkubwa. Wapo wengine ambao mimi niliwasahau kuwapa kadi. Zaidi ya watu 35 wamenipigia simu, Aden, kwa nini hujatushirikisha katika swala kama hili la kumwaga binti yako? Tumekukosea nini? Nikabaki kusema samahani, nikijua labda wengine walishapewa kadi, lakini nikasema samahani jamani. Mwingine akasema kweli unaniacha mambo mengi Aden, unatusaidia hapa, lakini unatuacha sisi. Tena huyo mwingine alikuwa ni askari polisi, tunashirikiana na wewe, lakini nashangaa hujatupa kadi. Nikamwambia lo, nilidhani kijana wangu Rashid amepita hapo. Kwa hiyo naombeni mkaniombee msamaha kwa wale wengine ambao kwa kweli sikuwagusa. Kuna wengine ambao hawakupata kadi walileta fedha wenyewe. Kuna ndugu yangu Kimambo, rafiki yangu nimemwandika Kimambo, anatoka Mlenda kule. Yaani Kimambo nampigia simu kwamba naomba unisaidie kwenye kamati ya chakula. Sikumpa hata kadi. Akasema hata kama ukulipa kadi, umeniomba nikusaidie kwenye kamati ya chakula nitakuja. Na kesho yake alivyokuja akatoa mchango. Mwenyezi Mungu awabariki nyie wote jamani. Nawashukuruni sana. Naomba mke wangu naye awashukuru walau kwa neno fupi kwenu ndugu zangu. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari za jioni. Nashindwa hata nianzie wapi, ila nawashukuru sana kwa upendo wenu mliotuonyesha kwenye familia yangu tangu pale tulipokuwa tunaanza kikao cha kwanza. Mlitupokea, hamjatuacha, mmetupambania mpaka ilipofika siku ya mwisho ya sherehe ya mtoto wangu. Kila pale sehemu yoyote ambapo tulihitaji. Na asante. Kwa kweli nashindwa neno la kusema zaidi ya asante. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini sisi kama binadamu au familia, yawezekana kuna sehemu tulienda kinyume. Tunaomba mtusamehe sana, lakini tunawapenda. Tunashukuru sana kwa yote na Mungu awabariki sana sana sana. Asante.
Kwa kweli nyie wote mmetusaidia, mmefanya kazi kubwa sana. Kazi ambayo mmeifanya kulisha watu, kuwasherehesha watu, kama alivyosema dada Mei pale, sasa tuliwatoa out, lakini mlijitoa out ni nyie wenyewe. Tulitamani kumpa kila mmoja kumshika mkono. Tunaomba muupokee mkono wa rohoni, mkono tu wa moyoni kwetu sisi. Basi kwa niaba ningependa walau tuwashike mkono ndugu zetu viongozi wa kamati ambao saa zote walikaa kuratibu shughuli hii na sherehe hii. Iwe ni kwa ajili ya niaba yenu wote. Mama upandishe hapo juu. Angoja mama, aha. Aha. Wapate maji ya kunywa. Wakati huo makoo yao yalikuwa nakauka kauka saa zote na wakati wote. Tunaomba pia mkatisalimie familia, maana kuna baba na mama. Basi muwasalimie ndugu zetu kwa upendo. Naomba tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya dhidi ya familia ya Aden Joseph Mwakyonde. Ningeanza na mwenyekiti. Karibu mpe mwenyekiti. Naomba ufuate kwa makamu mwenyekiti. Naomba ufuate tena kwa katibu mkuu. Lakini pia fuata kwa katibu msaidizi na kwa mwazina wetu. Basi hayo ndio machache.
Tunawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Lakini kwa niaba yangu mwenyewe niseme zawadi hii ni ya Wanatunduma wote. Makofi na vigelegele. Najua zawadi hii kwangu mimi ni kubwa sana. Kwangu mimi ni kubwa sana. Lakini nikisema tuile hapa hapa huenda isitutoshe. Kumbe nitaenda kumrudishia Mungu utukufu kwa niaba ya Wanatunduma wote. Makofi na vigelegele. Lakini kwa niaba ya meza kuu niseme tunaishukuru familia kwa kutupa zawadi hii. Zawadi hii hamjatupa sisi tu, lakini mmetupa na wanakamati. Kumbe tuwashukuru wanakamati wote. Nyinyi ndio mliofanya sisi tupewe zawadi. Kumbe zawadi hii ni ya kwenu, tulizopewa ni za kwenu pia. Makofi na vigelegele. Lakini nimalizie kwa kuishukuru familia kwa kutupongeza kwa namna tulivyoandaa sherehe hii. Naomba tuwapokee familia kwa kuwapigia makofi matatu. Baba Mwakyonde amesema anashukuru sana, hata hakutarajia kama tutafanya hiki tulichofanya, lakini anasema itoshe tu kusema asanteni sana. Baba wangu Mwakyonde, nikuombe tu katibu wangu atakukabidhi taarifa ya kile tulichokuwa tunafanya ndani ya kamati. Ndani ya madaftari haya utaona wanakamati wale waliomaliza michango yao yote. Kupitia hao na wewe utaenda kurudishia Mungu utukufu. Maanake ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli kwa kukamilisha michango. Makofi na vigelegele jamani mliomaliza. Lakini baba, ndani ya madaftari hii utawakuta walioishia njiani. Naomba kwenye sala zako uwakumbuke, wasije wakaukosa ufalme wa mbingu wakaishia njiani. Makofi na vigelegele jamani. Lakini baba, kwenye madaftari haya utakuta wale watu ambao walikula wali siku ya kwanza hapa, lakini hawakuonekana mpaka leo na wakutoa hata shilingi 10. Nikuombe baba, uwe na huruma kama baba wa mbinguni, na hao ndio ukaanze nao kuwaombea. Mheshimiwa baba wangu Mwakyonde, niseme tu nikuombe upokee taarifa hizi. Ukikaa na mama yangu Mama Kase nyumbani, mtakuwa mnapitia na mnaziangalia. Wanakamati wenzangu, naomba makofi na vigelegele. Nisiwachoche sana, leo ni siku ya kumshukuru Mungu, kufurahi. Nimkaribishe ya kuombea chakula na kuombea kamati hii namna ilivyoshughulika. Kamati itakuwa imevunjwa rasmi. Makofi na vigelegele. Karibu mama yangu. Karibu.
Mungu awabariki. Kwa niaba naomba mwalimu kutuombea.
Naomba tutulie, tumheshimu Mungu, tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tuko mbele zako wasaa huu na jioni hii iliyopendeza machoni pako. Tulikuwa na tathmini hii kwa ajili ya sherehe yetu, na sasa tumekwenda kuivunja rasmi jioni hii. Mungu, ninasema asante kwa kile kilichopita machoni petu. Asante kwa kuwa tumepeana mawazo. Mungu, tunakuhitaji wakati huu tena, tunakwenda kula chakula kilicho cha mwili. Baba, ukibariki na ukiponye kila mmoja atakayekwenda kushiriki chakula hiki, kikafanyike msaada mwilini mwake kuongeza damu na maji. Ninakataa maradhi katika matumbo yetu katika jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Nimeomba haya katika utatu wako. Amina.